Kamwe sina tena. Yesu aliniita njoo, dunia ni giza, ukinitazama nuru takung'arizia. Nilikwenda kwake mara, yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu. Haleluya! Oh Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa upendo wako, asante kwa neema, asante kwa uzima, asante kutuleta pamoja kwa ajili ya kuabudu wewe. Pokea sifa na shukrani. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Nilikwenda kwake malam, yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa neema ya kuwa hai siku ya leo. Wengi walitamani waione asubuhi, lakini hawajaiona. Wengi walitamani wawe na afya kuja hata kuabudu Mungu asubuhi ya leo, lakini wameshindwa. Hivyo ni jambo la busara kuiona siku nyingine na kuinuka na kusema, Baba asante kwa sababu umenipendelea, umenipa neema, umenipa baraka na umenipa uzima katika jina la Yesu. Mpendwa, somo la Zaburi ambalo litatuongoza kwa ajili ya kuweza kutafakari Mungu asubuhi ya leo ni somo lile ambalo linatoka kitabu cha Zaburi ile ya 25. Zaburi ya 25 tutasoma pamoja. E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. E Mungu wangu, nimekutumainia wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojeao hawataaibika hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu. E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Maana wewe ndiye Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuweko tokea zamani. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala maasi yangu. Unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako, E Bwana, kwa sababu kwa ajili ya wema wako. Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Wenye upole atawaongoza katika hukumu. Wenye upole atawafundisha njia yake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli, wao walishikao agano lake na shuhuda zake. E Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamehe uovu wangu, maana ni mwingi. Ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia aliyoichagua. Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, wazao wake watairithi nchi. Siri za Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Macho yangu umwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Uniangalie na kunihifadhili, maana wewe mimi ni mkiwa na mteswa. Katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi, na kunitoa katika dhiki yangu. Utazame teso langu na taabu yangu, unisamehe dhambi zangu zote. Watazame adui zangu, maana ni wengi, wanaonichukia kwa machukio ya ukali. Unilinde nafsi yangu na kuniponya, nisiaibike, maana nimekukimbilia wewe. Ukamilifu na unyofu zinihifadhi, maana nakungoja wewe. E Mungu, umkomboe Israeli katika tabu zake zote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo tunaweza kuona mambo manne makubwa ya kuweza kutafakari kabla ya kwenda kwenye neno na somo la siku hii katika jina la Yesu. La kwanza, katika maisha lazima uwe na mtu mmoja ambaye ana nguvu, ambaye umeweka moyo wake na mawazo yake kwako.
Ni peke yake ambao unaangalia kwake, kwa sababu Mungu ana mshindani. Na ukiweka matumaini yako kwa Bwana, maana yake una ushindi katika kila unalolifanya. Na haiwezekani ukamtegemea Bwana na ukaachwa. Yawezekana ukapita kwenye mapito magumu, yawezekana gari likaanguka matairi yote, lakini naomba nikwambie safari itafika, kwa sababu Mungu ana uwezo sio tu wa kukusaidia katika shida yako, bali hata kuumba kitu kipya pale ambapo itabidi. Mstari wa pili unatuambia wazi kwamba kwa nini unamtumainia Mungu? Ili usiaibike. Naomba nikwambie, maisha ya mwanadamu yamejaa maadui wengi kuliko marafiki. Na watu wengi walisema huyu ni rafiki yangu, huyu ndio mtu nayemwamini, lakini waliweza kuaibika kwa sababu waliwategemea wakawa sio msaada tena, bali wakawa ndio chanzo cha mateso, ndio chanzo cha kugeuzwa, ndio chanzo cha kupata shida. Wanadamu wengi kwa sababu wanakubali kutumikishwa na adui, mapepo au roho nyingi ambazo zinafanya uharibifu zinapenda kutumia mwanadamu mwingine kwa ajili ya kummaliza mwanadamu mwingine. Na mtu ambaye hana Mungu kabisa ndani yake ni mtu ambaye ni hatari zaidi, kwa sababu adui anaweza kumtumia kwa ajili ya kutimiza kusudi kinyume cha mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Kwa adui wanafurahi. Kuna watu wamekaa wanasema tutamuona amekomeshwa, lakini naomba nikwambie leo asubuhi kwamba wale wamngojeao Bwana, mstari wa 3, hawatahaibika. Mungu ni mwaminifu. Wale wanaokutakia mabaya ndio watakaoaibika, bali wewe Mungu atakupa neema ya kuweza kuendeleza uaminifu wake juu ya maisha yako. Lakini kitu kimoja cha msingi ni kila siku unapaswa kuendelea kujifunza kusoma neno, kwa sababu ni muhimu kujua njia za Mungu. Watu wengi hawajui njia za Mungu, kwa maana hiyo wanashindwa kuwa na mwelekeo. Kwa wanamtamani Mungu lakini hawajui njia zake. Kwa ndio maana mstari wa 4 mtumishi wa Mungu anaandika vizuri kwamba Bwana, nifundishe njia zako, nifundishe mapito yako. Lakini mstari wa 5 anaweka vizuri, anasema nisaidie kujua kweli, lakini pia nisaidie kweli ambayo ni ya kwako. Na Bwana Yesu alipoulizwa kuhusu kweli ni nini, akasema ile mstari wa kitabu cha Yohana sura ya 16, akasema kwamba natamani wajue kweli yako na neno lako ndio kweli. Kwa unapozidi kujua neno la Mungu ndio kuweza kujua kweli ya Mungu, kwa sababu yeye peke yake ndiye wokovu wetu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mimi nakungoja wewe tu, sina mwingine katika maisha yangu. Lakini pia kuna wakati tunapita mambo mengi. Kuna wakati maisha yanakuwa na vita vya kutisha. Kuna wakati kunakuwa na vitu ambavyo ni vigumu sana katika maisha. Anasema ni majira mazuri kumkumbusha Mungu wema wake, kumkumbusha Mungu rehema zake. Na ndio maana mstari wa 7 inakupasa pia kuweza kutubu kila mara, mwambie Baba, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, usikumbuke makosa yangu huko nyuma, nisaidie katika jina la Yesu. Lakini pia tambua, tunaishi sio kwa ajili yetu wenyewe, tunaishi kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Ndio maana mstari wa 11 anasema, Baba, kwa ajili ya jina lako naomba unisaidie, nisamehe uovu wangu. Mungu ni mwaminifu. Na wakati mwingine unaweza kuwa unapitia katika shida ngumu. Ule mstari wa 17 anasema, Bwana, katika shida za moyo wangu nifanyie nafasi, nitoe kwenye dhiki. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu Baba katika jina la Yesu. Na kitu cha msingi ni kwamba kuna maadui. Sasa kuna watu wengine wanasema mimi ni mtu peace, sina maadui, anajidanganya nafsi yake. Sasa nzuri kumwambia Mungu, watazame maadui zangu wengi na wanaonichukia machukio makuu ni wengi, unilinde nafsi yangu na kuniponya. Jambo moja ambalo mtumishi wa Mungu Daudi analiongea kwa makini sana, anasema nisiaibike. Hakuna kitu kibaya kama aibu. Hakuna kitu kibaya kama aibu. Bora lawama kuliko fedhea. Kuaibika ni kufedheheshwa. Unakosa matumaini, unakosa mwelekeo. Lakini leo naomba nikutie nguvu kwamba ule mstari wa 22, Bwana atakukomboa na tabu zako zote. Narudia, Bwana atakukomboa na tabu zako zote. Tuombe. Tunakushukuru e Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kibali na neema ambayo umetupa asubuhi ya leo kuweza kukusanyika katika nyumba yako kuja kuliabudu jina lako takatifu katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umeongea na sisi kupitia neno lako, umetufundisha, umetupa neema na kibali hata saa hii. Baba, kwa jina la Yesu tunaliitia jina lako na kuomba ulinzi wa kimungu kinyume na mipango, mikakati na njama za maadui katika maisha yetu. Pigana nao wanaopigana nasi, ukainuke Bwana, ukawapige mkuki wale walioinuka kinyume cha nafsi zetu, ukaangamize wale waliojipanga kwa masimba kwa ajili ya kutafuna nafsi zetu. Baba, inuka na upigane kwa ajili ya vita hii. Peke yetu hatuwezi, lakini kwa msaada wako tunaweza mambo yote. Asubuhi ya leo, Mtakatifu Mungu wa mbingu na nchi, tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako sasa. Tunaomba ukanene nasi, ukasikie dua zetu, ukatujale mlango wa kutoka katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu wa Bwana, kiongozi mkuu wa kanisa, mwalimu msaidizi, rafiki na mtu ambaye umewekwa kwa ajili ya kutusaidia tuweze kufika kwenye kusudi la Baba. Ongoza ibada hii sasa katika jina la Yesu, na wote tunaamini tuseme amen katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, somo ambalo ni busara tukaweza kulipitia au imempendeza Roho wa Kristo tuweze kulipitia pamoja ni somo ambalo linaitwa kuvunja nguvu za ucheleweshaji. Kuvunja nguvu za ucheleweshaji. Ucheleweshaji ni nini? Naomba nikwambie, kuna wakati unakuwa unakwenda sehemu na unakutana na queue, inaitwa queue. Queue ni foleni ambayo inasubiri kiongozi fulani apite. Kwa hiyo unakuta kiongozi labda alikuwa ndio anaoga nyumbani. Sasa kuna wale ambao ni askari ambao hawajielewi, unakuta wanasimamisha magari kwa sababu ya woga masaa zaidi ya mawili matatu, sio kwa sababu nyingine yoyote, bali kwa sababu ya roho. Yani wanakuwa na kauoga na kauzembe fulani kanasababisha watu muweze kukaa kwenye foleni bila sababu. Lakini wale ambao wanajielewa mara nyingi wanaweza kufanya kuvuta magari ya mapema na kujua muda gani ambapo kiongozi anatoka ili waweze kuruhusu magari yaendelee yasiendelee. Sasa katika maisha pia, kwenye mambo na riziki mbalimbali ambazo Mungu anakuwa ametupa, kunakuwa na kitu kinaitwa ucheleweshaji, ambapo adui anaamua kusimama katikati ya njia na kuweza, sio kwamba anakuzuia, hawezi kuzuia, lakini anakucheleweshea yale mambo yasitokee kwa wakati ambao umekusudia. Mara nyingi roho hizi utaziona katika ishara zifuatazo. Ishara ya kwanza ni kwamba kuna mambo mengi umemwomba Mungu ambayo ni ya msingi na unakuta hayaendi. Umejaribu kuyafuatilia, umejaribu kuyapigia kelele, umefunga na kuomba, lakini ni kama vile hakuna majibu. Ni kama mbingu zimefunga, ni kama zimekuwa shaba, na umekata tamaa wakati mwingine. Kwa zinaitwa roho za ucheleweshaji, zinazuia na kuchelewesha ili ukate tamaa na kuweza kuchoka. Ndio maana Zaburi 27 mstari wa 14 anakushauri, na ndio neno la Mungu linakushauri asubuhi ya leo, umgoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam umgoje Bwana. Zaburi 27 mstari wa 14. Kwa kuna namna ambapo unatakiwa kupiga moyo konde kumgoja Bwana, kwa sababu naomba nikwambie, jibu litatoka, jawabu litakuja upesi. Ni kama vile ambavyo unakuwa unasubiri foleni kwenye gari, unaamua kupita njia ya mchepuko, na unapokwenda huko unakwama, bora ulikokuwa kule mwanzo, na huwezi kurudi tena. Na ndiyo maisha yalivyo. Wakati mwingine unafanya maamuzi magumu na kusema labda Mungu hajampendeza jambo hili, labda Mungu hawezi kusikia. Lakini naomba nikwambie, Mungu anasikia na anakuwa ametoa jibu. Kwa nini nasema hivyo? Hem, tuangalie katika kitabu cha Danieli ile sura ya 10. Na kwa sababu ya nafasi tulionao asubuhi ya leo, nisingependa kusoma yote, nitapenda nisome mstari ule wa 11 ili unielewe, kisha nitaelezea. Daniel 10:11. Akaniambia, E Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na akaniambia neno hili. Aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele ya Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa wale wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kufahamisha mambo yatakayopata watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado. Na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu. Na kumbe mmoja wa mfano wa wanadamu akanigusa midomo yangu. Ndipo nikafumbua kinywa changu nikanena, nikamwambia yeye alisimama karibu nami, E Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata sana, hata sikusawaziwa nguvu. Maana mtumishi wa Bwana wangu huyu atawezaje kusema na bwana wangu huyu? Kwa maana kwangu mimi mara hazikusalia nguvu ndani yangu, wala pumzi haikusalia ndani yangu. Kisha mmoja mfano wa wanadamu akanigusa tena, akanitia nguvu, akasema, e mtu upendwaye sana, usiogope, amani na hiyo kwako, uwe na nguvu, naam uwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho natamani ukiangalia katika picha ya maisha yako. Sijajua mambo mangapi umeomba mbele za Bwana na umemsubiri Mungu, lakini majibu yake hayaji. Na mara nyingine ukaenda mpaka kufika hatua kusema baba, ilikuwa si mapenzi ya Mungu. Na ndio hali ambayo ilimpata mtumishi wa Mungu Daniel. Alikuwa ameomba sana, ameutafuta sana uso wa Bwana, lakini akafunga na kuomba siku 21 mpaka nguvu zikamwishia, lakini majibu yalikuwa hakuna. Na ndipo malaika aliposhuka Gabriel akatoa siri ambayo imefichwa sana. Akasema kulikuwa na vita kwa ajili ya majibu yako. Leo asubuhi tambua kwamba yote uliyoomba Mungu, Mungu ameshusha majibu, lakini katikati hapo kuna vita. Na ndio maana ile Zaburi 27:14 anakwambia wazi, umgoje Bwana, kaza moyo, piga konde moyo, mgoje Bwana, kwa sababu jibu lako alitakawia. Kwa naomba nikutie moyo asubuhi ya leo tunapoenda kwenye maombi haya, ng'ang'ania. Jibu linaweza kuwa leo, linaweza kuwa kesho, linaweza kuwa mwakani, wala usiogope. Jua kwamba Mungu anajibu. Hakuna kitu ambacho unamwomba Mungu asijibu. Nimekuja na somo hili asubuhi kwa sababu usiku nimekuwa na ndoto ambao imenifanya nione kuna ucheleweshaji wa jambo fulani. Na nilipokuwa nimelala leo kwa mara ya kwanza, Mungu akafungua, akaachilia ile hazina iliyokuwa imefichwa katika maisha yangu. Na ninatamani leo nawe pia tunapoenda kuomba maombi haya, Mungu akafungua hazina ile ambayo imefichwa katika uso wako. Tuombe. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unanipenda. Ninatambua wewe unajibu maombi yangu yote katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, kila ucheleweshaji ambao umetengenezwa kunikandamiza chini, ninaamuru katika jina la Yesu, ewe roho ya ucheleweshaji, kufa kwa jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, kila mshale wa kukata tamaa ambao umetumwa juu ya maisha yangu, anguka chini, kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru roho yoyote ya maisha magumu, ya maisha yasiyoeleweka, maisha ya kubangaiza, kufa katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wangu, ninaomba mshale wowote wa aibu ambao umetumwa katika maisha yangu, ewe aibu, sikia sauti ya Bwana, ng'oka Rudi kwa aliyekutuma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mshale wowote wa ucheleweshaji ambao umetumwa katika nyota yangu, ewe mshale, shindwa milele, rudi kwa aliyekutuma katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mshale wowote wa kurudi nyuma ambao umetumwa kwenye nyota yangu, ninaamuru mshale ng'oka, achia nyota yangu kwa jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, ninaomba nguvu yoyote ambayo imetumwa kunifanya mimi niinuke na kushuka, niinuke na kushuka, kufa katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, ninaomba nguvu yoyote ya nyumba baba yangu ambayo inachelewesha mipenyo ya maisha yangu, ambayo inachelewesha kupata biashara yangu, ambayo inachelewesha kupata promotion yangu, ambayo inachelewesha kupata mpenyo wa maisha yangu, ewe nguvu ya nyumba baba yangu, nguvu ya nyumba mama yangu, ambao umesimama kupingana na mimi, ninakukemea katika jina la Yesu. Ng'oka, kufa katika jina la Yesu, shindwa milele. Malaika wa Uajemi ambao umesimama kinyume cha mpenyo wa Mungu juu ya maisha yangu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia njia, kufa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu yoyote ya nyumba baba yangu, nguvu yoyote ya nyumba mama yangu inayochelewesha mipenyo ya maisha yangu, ninaamuru nguvu hiyo shindwa, achia njia katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, laana na maagano ya ucheleweshaji juu ya maisha yangu kufa katika jina la Yesu. Baba, naomba laana na maagano ya ucheleweshaji juu ya maisha yangu kufa katika jina la Yesu. Mungu wangu, ninaomba shimo lolote la adui ambako baraka zangu zimezamishwa na zimeweza kumezwa, ewe shimo la adui, achia baraka zangu, tapika leo katika jina la Yesu. Mungu wangu, ninaomba aina yoyote ya minyororo ya ucheleweshaji ambayo inazuia nyota yangu kung'aa, ninaamuru minyororo ya ucheleweshaji katika shindwa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, giza lolote ambalo linazunguka kinyume cha mipenyo yangu, ninaamuru giza hilo katika jina la Yesu wa Nazareti, sambaratika, haribika, shindwa milele. Ninashusha chini kila nguvu ya ucheleweshaji wa kishetani katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba mtu yoyote mkuu, awe ni malaika, awe ni nguvu yoyote ambayo imetumwa kwa ajili ya kuzuia mafanikio yangu, kufa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote matamko ya shetani kinyume cha picha yangu au kitu changu chochote katika ulimwengu wa roho, ninaamuru matamko hayo futika katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya nguvu ambazo zinavuta baraka zangu, zinavuta mpenyo wangu, vunjika, shindwa kwa jina la Yesu. Hakika kushindwa na kuaibika hakutakuwa sehemu yangu katika jina la Yesu. Nguvu yoyote ya kukauka au ya ugumu au ya kudumaa, ninaamuru asubuhi ya leo, sambaratika. Baba, ninaomba neema kwa ajili ya kufunguliwa hatima yangu iliyo njema. Baba, ninaomba neema kwa ajili ya kufunguliwa hatima yangu iliyo njema katika jina la Yesu. Mungu wangu, nakushukuru. Asante asubuhi ya leo. Pokea sifa na shukrani. Kuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa tena ni Omega. Hujawahi kubadilika. Unabaki kuwa kuaminiwa na watu wako milele na milele katika jina la Yesu. Baba, tunaombea kwa ajili ya Tanzania. Tunaomba uibariki taifa la Tanzania. Tunaomba amani ya Tanzania. Baba, ukapate kuliponya taifa hili. Tunaomba amani ya Tanzania. Baba, ukapate kulipigania taifa hili katika jina la Yesu wa Nazareth. Tunaomba hekima kwa kiongozi uliyemweka katika nafasi ya uongozi wakuu wa Tanzania. Baba, ukakutane na moyo wake, lolote lililo na hilo ukalivunje, bali ukamuongoze katika hekima yako, ili akafanye maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, kwa utukufu wa jina lako. Baba, katika jina la Yesu tunaiombea kanisa la Tanzania kwamba ukashushe roho ya maombi katika kanisa.
Kwamba watu wakautafute uso wako na Yesu Kristo akapate kudhihirika na kanisa likapate kupona. Tunaomba kwa ajili ya kanisa la Success Chapel kwamba Mungu, roho ya hekima ikashuke. Bariki uongozi wa kanisa, saidia Bwana tukaweze kutimiza kusudi. Uwepo wako na nguvu zako zikapate kuwa nasi. Ukaanze nasi Bwana, maliza nasi. Naomba nguvu mpya kwa kila kiongozi wa kanisa, kila mchungaji wa kanisa, nguvu ya kusonga mbele. Ninaombea washirika wote na kuwafunika kwa damu ya Yesu. Yoyote ambaye amekuwa akishiriki katika huduma hii, ninaomba neema ya uzima na afya njema. Kila roho ya ucheleweshaji ninaitengua katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu akubariki, Mungu akulinde na kutamkia siku njema leo katika jina la Yesu.